Tukizungumza bajeti kutoka mwaka 2020, Wizara ya Elimu pale tulikuwa na bajeti bilioni 257 na sasa tunazungumza bajeti ya bilioni 830. Dr. Mwinyi oye! Kwa hiyo nilitaka niliseme hili, Dr. Ayubu uweke Hansard sawa, maana hii waandishi wanaweza kuja kuiandika kwamba bajeti ya Wizara ya Elimu ni bilioni 517. Sasa tunazungumzia bilioni 830. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Lakini la pili kwenye hii elimu hapa ameeleza hapa Mheshimiwa Lela. Mheshimiwa Rais, kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, sisi watendaji wako tunapokwenda huko kwenye majimbo, kwenye shehia, kwenye wadi, tunapata changamoto. Ukitembelea skuli unauliza hapa kuna upungufu wa madarasa mangapi? Kabla hawajakujibu wanasema a, hapa bwana, mwambie Mheshimiwa Rais na sisi atujengee gorofa. Ukiangalia mapungufu inawezekana madarasa matano tu, lakini Mheshimiwa umeleta hii fashion ya gorofa imekuwa balaa kubwa Zanzibar. Dr. Mwinyi oye! Nataka niwahakikishie gorofa ambazo zimeshasimama ni 35, lakini zinazoendelea zinakuja nyingine 26. Watu wa hesabu mko hapa. Ukichukua 35 ukijumlisha na 26 nadhani utapata 61. Tunaendelea. Huyo ndio Dr. Mwinyi. Tunaposema mafanikio, maana yake ni mafanikio yanayoonekana. Haya mambo nadhani wenzetu tulipokuwa tunaanza hawakuamini, lakini sasa inafika pahala wajizime data kidogo. Maana kama yule mtu Mheshimiwa Rais ambaye ameota ndoto, kuna mambo unaota ukiamka asubuhi unasema, unajiuliza hapa kweli ama sio kweli? Sasa na wao ndio wako kama wako kwenye ndoto. Lakini ndugu yangu hapa naibu waziri wa afya ameeleza mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Rais, tukiri Wazanzibari umetutoa katika matatizo makubwa. Ameeleza Mheshimiwa diaspora hapa, hasa kwa ndugu zetu wa Pemba kule. Kwa kweli ilikuwa kuna maradhi akifika ni mawili tu, anajua kwamba hapa anakwenda kufa na haendi hospitali, anakwenda kwenye uganga wa kienyeji. Mwisho wake matokeo yake baada ya muda mchache unasikia wanapigana simu, yule mgonjwa ameshapoa. Kupoa wenyewe maana yake ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mheshimiwa Rais, mimi binafsi nikupongeze sana. Kama kuna jambo ilikuwa changamoto hapa Zanzibar ni wale wagonjwa ambao wanasafishwa mafigo, dialysis. Lakini leo hii tunazungumza, Mheshimiwa, pale Pemba Abdalla Mzee na hapa Unguja. Ukienda pale Pemba Abdalla Mzee wanafanyiwa dialysis na huku wanaangalia kingamuzi cha Azam, mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wale wapenzi wa mpira wanaangalia ligi ya Zanzibar na ligi ya Tanzania Bara. Mheshimiwa Rais, ni mafanikio makubwa sana. Hakuna mgonjwa ambaye anatoka kule kuja kufanyiwa dialysis. Haya nilitaka niongeze tu, ndugu yangu naibu waziri ameeleza vizuri sana, lakini nilitaka nieleze kwamba mafanikio haya yapo. Siku moja Mheshimiwa Rais, wakati umenituma kwenda kukagua pale Makangale, wakati tunaanza yale magorofa, tumezunguka, yule mkandarasi anatuonesha ile ramani, hii itakuwa na gorofa ya kwanza, hii itakuwa na gorofa ya pili. Wale wameanza kujenga. Basi jamaa zangu wa michezo wakaniuliza, haya rais atapita wapi akija afike huko juu? Nikamwambia kutakuwa na ngazi, tutapanda sote, tutakwenda juu na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, kwa kweli umetutoa mbali. Ipo haja na hoja leo ya kusimama kumpongeza Dr. Hussein Mwinyi. Haya ni mafanikio ambayo kwa kweli tumetoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Tunayoyazungumza hapa Mheshimiwa ni mambo yanaonekana dhahiri, si mambo ya kuficha, kila mmoja anayaona. Ndani ya nchi hii Zanzibar, Mheshimiwa, tuna majimbo 50. Tuna wadi 111.
Lakini tuna shehia 388. Nataka niuthibitishie umma wa Wazanzibari, hakuna shehia ambayo Dr. Hussein Mwinyi hajafanya kitu. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, tunao mpango tunauandaa, tunaukamilisha. Madhumuni yetu ni kupita kila jimbo, kupita kila wadi na kupita kila shehia. Tutayaonesha mafanikio haya kwa vitendo kama ambavyo zamani walikuwa wanaangalia yale magari ya sinema bubu. Siku hiyo tutawaomba wahusika, mheshimiwa madiwani.